Mambo ni aje mfuatiliaji wa Rock Digital, mimi naitwa Nono na leo kama kawaida niko hapa kukupa zile story ambazo zinakuwa zina trendi kwenye mitandao ya kijamii, ambapo leo niko na story ya Diamond Platnumz, Mkubwa Fella pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Mtandaoni kumekuwa kuna mambo yakiendelea kwamba Diamond Platnumz alishindwa kutoa msaada kwa Mkubwa Fella na akawa hapokei simu. Sasa bana, familia ya Diamond Platnumz imeibuka kidedea na kumtetea ndugu yao, ambapo tukianza na Esma Platnumz, dada yake Diamond Platnumz, yeye kupitia Instagram yake ameandika hivi: Mungu atakulipia mdogo wangu insha Allah, usikate tamaa wala kuvunjika moyo kusaidia wengine. Binadamu tushukuru, mtoto wa mtu akijitoa kwenye jambo la mtu tuwe na shukrani. Hivyo ndivyo alivyoandika dada wa Diamond Platnumz ambaye anajulikana kama Esma Platnumz. Lakini ukiachana na Esma Platnumz, mtu mwingine ambaye hakuweza kukaa kimya kwenye swala hili la Diamond kusema kwamba hajamsaidia Mkubwa Fella ni pamoja na mama yake mzazi, yes, Mama Dangote, ambapo yeye kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika Mungu atakulipia kwa kila ulichokifanya. Lakini pia akumbuke pia Mrs. Fella, wa kwanza kunipigia simu ni mimi. Simba alikuwa hayupo nchini na mimi nikaenda mpaka Mbagala, sijui kunaitwa Kilungule hospitali alipolazwa, na nilipompigia simu Simba aliniuliza, mama hujatoka na pesa hapo? Mwambie Makame amtumie mke wa Fella milioni 5. Hiyo ndio siku ya kwanza kabla ya kumpeleka TMJ Hospital na India. Jamani binadamu tushukuru, mtoto wa mtu akijitoa kwenye jambo la mtu tuwe na shukrani. Huyo ni mama yake Diamond Platnumz. Mtu mwingine ambaye ameongelea swala hili ni muigizaji Faiza Ali, ambapo yeye pia kupitia Instagram yake ameandika kwamba nawakumbusha tu Watanzania, Nasibu Abdul ajaja duniani kutatua matatizo ya watu, na akifanya msaada ni kwa sababu amependa, ametaka, sio lazima, msijisahaulishe. Ana maisha yake, aishi kwa ajili ya watu. Ninaamini asingekuwa lolote, asingekuwa na lawama yoyote. Naamini yoyote anayemsogelea kwa namna yoyote anajua kuna chochote. Kwa hiyo ni biashara zake, nguvu zake, uwezo wake ndio umeleta wote kwa karibu. Sasa baada ya kazi ikitokea chochote, sio jukumu lake kutatua kila ishu itakayompata aliyefanya naye, iwe kazi au chochote. Wafundishe watoto kuwa msaada sio haki, ukinyimwa usilalamike. Akaandika NB, mwongeaji wa kujitolea. Huyo ni mwigizaji Faiza Ali, ambapo yeye pia ameliingilia kati swala hili la Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz kusemwa mtandaoni kwamba ameshindwa kumsaidia Mkubwa Fella. Wote tunafahamu kwamba Mkubwa Fella sasa hivi anaumwa na yuko anaendelea kupatiwa matibabu. Yes, so mke wake Mrs. Fella alikuja mtandaoni na kulalamika kwamba wasanii ni kama wamemtupa hivi, wameshindwa kumsaidia. Yes, na lawama nyingi akawa ametupiwa Diamond Platnumz kwamba kwa sasa hivi hapokei simu, japo mwanzoni alitoa msaada, ila sasa hivi amekuwa hapokei simu wala kujibu SMS kwa mujibu wa mke wa Mkubwa Fella. So ni kama familia ya Diamond Platnumz imechukizwa na kitendo hiko na wameamua kumtolea uvivu na kutoa ya moyoni, ambayo ndiyo hayo hapo niliyokuambia mfuatiliaji wa Rock Digital. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram as Rock Digital, lakini pia usisahau kusubscribe kama Rock Digital hapa YouTube. Jina langu naitwa Nono, mpaka wakati mwingine, bye bye.